Kuna mwamba ulioyashika maji. Kama ningekuwa na ubao wa kuandika ningekuwa naandika. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa kama ningekuwa na ubao ningekuwa naandika. Yaani unapoona mvua inanyesha, kuna mwamba unaoyazuia maji yasitoke, yasiende chini kabisa, yabaki, si ndio?
Amen.
Na yale maji baadaye yanakuja kuwa chemchemi, si ndio? Kwa hiyo chemchemi inapotoka, maana kuna mwamba chini yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Linda sana moyo wako, maana huko ndiko chemchemi za uzima hutokea. Kama moyo wangu unatoa chemchemi za uzima, manake mwamba unaozilinda hizo chemchemi za uzima, huo mwamba manake ni Yesu. Naongea na watu wajue. Wangapi wanajua kwamba Yesu ni mwamba? Wote wanajua Yesu ni mwamba, si ndio?
Amen.
Kwa kulinda sana moyo wako, kulinda sana moyo wako, maanake ni kujiunganisha wewe na Yesu ambaye ndio mwamba. Haleluya.
Amen.
Maanake ni kujiunganisha wewe na Yesu ambaye ndio mwamba. Biblia inatuambia usiwe na miungu mingine ila mimi. Haleluya.
Amen.
Usiwe na miungu mingine ila mimi. Biblia inatuambia Mungu ni Mungu mwenye wivu. Mungu anapoona umehamisha moyo wako umeweka kwenye mwamba mwingine ambao sio yeye, hilo ni tatizo tayari. Watu wa Mungu, tuko pamoja?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Hapa najaribu kukuelekeza nini maana ya moyo. Kabla hujampa Mungu moyo, lazima ujue moyo ni nini. Ni kwenye eneo la moyo tu. Yaani moyo ni kiwango cha Mungu ndani ya mtu. Ili Mungu aje kwa mtu, anakuja kupitia moyo.
Mm.
Ongea watu. Yaani ili Mungu aje ndani yako, haji kwenye roho yako.
Amen. Mm.
Sasa Mungu ni roho, hawezi kuja kwenye roho yako tena.
Mm.
Ili Mungu aje, haji kwenye nafsi yako.
Mm.
Nafsi yako haitoshi. Ili Mungu aje, haji kwenye mwili wako.
Mm.
Mwili wako hautoshi.
Mm.
Anakuja kwenye moyo.
Amen.
Yaani moyo ni mkubwa. Sijui watu wanajua hili. Moyo ni mkubwa kuliko hata hii dunia.
Mm.
Naelewana, tuongee na watu hapo.
Amen.
Yaani moyo ni mkubwa kuliko hata dunia.
Amen.
Haleluya. Kwa sababu moyo ni kiwango cha Mungu ndani ya mtu.
Amen.
Ndio maana Mungu anapokuja kwa mtu, oh my God.
Mm.
Mungu anapokuja kwa mtu anaingia kwenye moyo. Unaweza kufungua hiyo Mwanzo 22, 22. Fungua 22:10. Mwanzo 22. Angalia huo mstari wa 10. Mungu anapokuja kwa mtu haji kwenye nafsi, haji kwenye akili yako, haji kwenye mguu wako, anakuja kwenye moyo. Mwanzo 22, Biblia inatuambia wakati Mungu anampa Abrahamu mtoto. Haleluya. Wakati Mungu anampa Abrahamu mtoto. Soma hiyo.
Mwanzo 22:10, neno la Mungu linasema, Ibrahimu akanyosha mkono wake
Ibrahimu akanyosha mkono wake
akakitwaa kisu ili amchinje mwanawe.
akakitwaa kisu ili amchinje mwanawe.
Ndipo malaika wa Bwana
Ndipo malaika wa Bwana
akamuita kutoka mbinguni akisema, Ibrahimu, Ibrahimu.
akamuita kutoka mbinguni akisema, Ibrahim, Ibrahim.
Naye akasema, mimi hapa.
Naye akasema, mimi hapa.
Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako,
Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako,
wala usimtende neno, kwa maana sasa nimejua na kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao,
wala usimtende neno, kwa maana sasa nimejua na kuwa unamcha Mungu, iwapo kunizuilia
mwanao wa pekee.
mwanao wa pekee.
Ibrahimu akainua macho yake.
Ishia hapo hapo. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukisoma hiyo vizuri, hiyo kipengele vizuri, utagundua kwamba nataka kufunua na Mathayo. Fungua Mathayo sura ya 6 mstari kama sio 20 22. Fungua Mathayo. Watu tunaendelea na hii. Kumbuka Ibrahim alikuwa ni mtumishi wa Mungu, si ndio? Ibrahim. Jamani, Ibrahim alikuwa ni nani?
Ibrahim alikuwa ni nani, watu wa Mungu? Tuongee kwa sauti. Ibrahim alikuwa ni nani?
Mtumishi wa Mungu,
Mtumishi wa Mungu. Na tunamtambua kama nani? Tunamtambua kama nani Ibrahim?
baba wa imani.
Baba wa imani, si ndio?
Amen.
Biblia inatuambia Ibrahim alikaa miaka mingi bila kupata mtoto. Naongea na watu. Alikaa miaka mingi bila kupata mtoto. Lakini wakati Mungu anampa Ibrahim mtoto, kumbuka kipindi hicho Ibrahim alikuwa ameweka tumaini lake lote, moyo wake wote kwa Mungu. Yaani Mungu alikuwa amejaa ndani ya moyo wa Ibrahim. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimekwambia kumbuka moyo ni kiwango cha Mungu ndani yako. Na moyo ni eneo. Watu wa Mungu. Moyo ni eneo la Mungu ndani yako. Yaani moyo ni eneo la Mungu ndani yako. Mungu anapokuja kwako anakuja kwenye eneo ambalo linaitwa moyo ndani yako. Kwa Mungu alipompa Ibrahimu mtoto, Mungu akawaza kwanza kwamba nimempa Ibrahimu mtoto. Na kumbuka Ibrahimu amekaa bila mtoto miaka mingi. Na ukimpa mtu wa namna hii, ukimpa mtoto maana yake atampenda sana mtoto wake. Haleluya. Na kumbuka upendo unakaa kwenye kiwango cha moyo.
Amen. Mm.
Sikaongea na watu wakati huu.
Amen.
Hauwezi ukapenda bila moyo wako kuhusika. Bwana asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja tu Mungu, tunaenda vizuri.
Amen. Amen.
Kwa Mungu alipogundua kwamba inawezekana Isaka akachukua eneo la moyo wa Ibrahim. Haleluya.
Amen.
Nakumbuka Mungu anataka kutunza moyo wa Ibrahim. Haleluya.
Amen.
Kwa Mungu akaona, Mungu anaona ndani ya mioyo. Biblia inatuambia ninyi mnatazama nje, lakini mimi natazama wapi? Tazama moyo wa mtu. Bwana asifiwe.
Amen.
Simama nikutolee mfano. Kwa mfano umeona kama huyu binti. Yaani wewe ukimwona kwa nje, unaweza ukamuelezea kwa nje. Tuko pamoja?
Amen.
Unaweza ukamuelezea kwa nje kwa kutumia macho yako.
Mm. Mm.
Lakini Mungu akimuona anauangalia moyo.
Moyo.
Moyo wake upo wapi? Kwa sababu moyo wako ulipokaa, moyo wako haukai, yaani moyo wako haukai eneo ambalo haujaweka hazina.
Mm.
Yaani hazina yako ilipo ndipo moyo wako unakaa.
Mm.
Moyo haukai kila eneo. Tuko pamoja?
Amen.
Kwa hiyo ukimuona kama hivi, unaweza kumuelezea kwa nje. Lakini Mungu anajua kitu ambacho kipo ndani yake.
Amen.
Kama ilivyokuwa kipindi kile Mungu anataka kumchagua Daudi. Wakati Mungu anamchagua Daudi, Mungu akamwambia Samueli, akamwambia Nabii Samueli, ninyi mnaangalia nje, wewe unaangalia nje. Lakini mimi naangalia ndani. Mimi naangalia ndani.
Mm.
Na Mungu unajua anaangalia nini? Anaangalia moyo wako upo eneo gani? Kwa Mungu alipomwangalia Abraham, akagundua tayari Abraham amemweka Isaka ndani ya moyo wake. Tuko pamoja?
Amen.
Nimekwambia somo hili ni kubwa. Somo hili ni refu. Hauwezi ukalimaliza kiwepesi wepesi. Kwa tutagusa yale maeneo ambayo Mungu atatuongoza kugusa. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Na muda wetu ni mchache. Kwa Mungu ongea na watu wakati huu.
Amen.
Nisema kitu chochote ukikipa moyo, maana yake kitakuua.
Mm.
Umekuta hiyo Mathayo 6:22 au 20, angalia. Biblia inatuambia hazina yako ilipo ndipo moyo wako ulipo.
Mathayo 6:20.
Ndio.
Bali jiwekee hazina mbinguni, kusikoharibika kitu, kwa nondo wala kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwapo na moyo wako.
Ishia hapo hapo. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tumesikia hilo andiko.
Amen.
Yaani hazina, jiwekee hazina yako mbinguni. Jiwekee hazina yako mbinguni ambako hakuna kutu.
wala nondo wala hakuna wezi. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana hazina yako ilipo ndipo moyo wako ulipo. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kabla sijaingia hapo, nataka nikufundishe, fungua Ezekiel 36:26. Nataka nikufundishe aina mbili za mioyo. Sasa kabla hujampa Mungu moyo, lazima ujue moyo wako ni wa aina gani.
Amen.
Usije kumpa Mungu moyo ambao sio. Fungua Ezekiel 36:26.
Ezekieli 36:26.
Yes.
Nami nitawapa ninyi moyo
Nami nitawapa ninyi moyo mpya,
mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu,
nami nitatia roho mpya ndani yenu,
nami nitatoa moyo wa jiwe ulio ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama.
nami nitautoa moyo wa jiwe ulio ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama.
27.
Ishia hapo. Bwana asifiwe.
Amen.
Anasema nitatoa ndani yenu nami Mungu. Mungu akamwambia na wana wa Israeli kwamba hao watu wameshakengeuka. Kwa hiyo issue nitakayoifanya ya kushughulikia ni issue ya moyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani issue ambayo Mungu atafanya ni kushughulikia issue ya nini? Ya moyo.
Moyo.
Nitatoa nami nitawapa moyo mpya, si ndio? Lakini nitaweka pia na roho ndani yake.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio nikwambia moyo ni mkubwa. Mungu hawezi kukaa ndani ya wapi? Ya roho yako, anakaa ndani ya moyo. Kwa sababu roho yako nayo iko ndani ya moyo wako. Bwana asifiwe.
Amen.
Kumbuka roho ni uhai, kwa hiyo roho ipo ndani ya moyo, kwa sababu kwenye moyo ndio chemchemi za uzima. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kuna mioyo ya aina mbili, kuna moyo wa jiwe na kuna moyo wa nyama.
Amen.
Tunapoongelea moyo wa jiwe, maana yake ni moyo ambao ni moyo usioamini. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni moyo ambao hauna hofu ya Mungu. Ni moyo wenye mashaka. Ni moyo usio na unyenyekevu. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini moyo wa nyama ni moyo unaoamini, moyo mnyenyekevu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa kuna mioyo ya aina mbili. Kwa lazima ujipime uko na kiwango gani cha moyo. Naongea na watu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa kuna kiwango. Kwa kuna aina mbili za moyo. Kuna moyo wa jiwe na moyo wa nyama. Kwa Mungu alipokuja kudili na watu wa Israeli wakati ule, ilibidi abadilishe moyo. Nitatoa ndani yenu moyo wa jiwe, nami nitawapa moyo wa nyama, ili muweze kuniabudu. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaenda pamoja.
Amen.
Kwa ili umpe Mungu moyo, ni lazima ujue maana ya moyo kama nilivyokuambia. Kwa hiyo nikuelekeze mara moja. Nataka ujue namna gani ya kumpa Mungu moyo. Lakini nataka ujue sifa za moyo. Lazima ujue sifa za moyo, moyo ukoje. Lakini lazima ujue Mungu nampaje moyo. Haleluya.
Amen.
Nimesema ufalme wa Mungu ni ufalme wa maarifa. Yaani ufalme wa Mungu ni ufalme wa maarifa. Akikwambia nipe mwanangu, nipe moyo wako. Tufungua andiko la kwanza, mwanangu nipe moyo wako. Na tupo kwenye mwezi wa kumpa Mungu nini? Moyo. Kwa hauwezi kumpa Mungu moyo bila kuwa na maarifa ya kumpa Mungu moyo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jeti da bahazede ba. Jelika palia katiba hazede. Zendelele bahazida bahazede bahata. Jandelelebo. Nimekwambia moyo ni mkubwa kuliko